Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Rudi nyuma taratibu. Rudi nyuma taratibu.
Sina mimi, Mungu atawalipa jamani. Asanteni jamani, Mungu awabariki. Mimi mjane nisiyekuwa na ndugu, sina mume na watoto wanne yatima na waliaga mwenyewe Mungu wangu. Asanteni ndugu zangu, asanteni wananchi, asanteni waandishi wa habari, wa vyombo vya habari, nashukuru jamani. Haya, asanteni. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Jehova, nasema asante kwa watu waliokuwa walikuwa wanamuombea Maria. Nasema asante jamani, asante, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa Israeli. Imetenda jamani, imetenda haki, imetenda haki. Asante Jehova, asante, ashukuriwe Mungu. Naitwa Elesia Chungu, asante Jehova.
Naitwa Wakili Leticia Petro, ni kiongozi wa kanda ya kati ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, kwa maana ya kwamba mikoa mitano, kwa maana ya Iringa, Morogoro, Singida, Dodoma pamoja na Njombe. Lakini katika kesi hii ya Maria Ngoda tulikuwa mawakili 6 kutoka kwenye chama chetu cha sheria cha Tanganyika kanda ya Iringa. Na niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba Maria Ngoda sasa ameachiwa rasmi baada ya rufaa yake kukubaliwa na mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki imetendeka. Lakini kama chama cha sheria cha mawakili kanda ya Iringa, wito wetu mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania ni kuomba watumie ofisi zetu za mawakili ili ziweze kuwasaidia pale wanapopata matatizo ya kisheria, kwa sababu ukienda kwenye kifungu cha 9 cha sheria yetu ya chama cha mawakili inatupa wajibu sisi mawakili kuwasaidia wananchi wote masuala ya kisheria. Sasa swala hili la Maria Ngoda imekuwa ni changamoto mpaka kufungwa miaka 22, kwa sababu wakati akiwa kwenye mahakama ile ya wilaya hakuwa na mwakilishi yoyote, na sisi kama chama cha wanasheria hatukuwa na taarifa yoyote kama kulikuwa na kesi ya namna hiyo inaendelea. Lakini pengine angeleta taarifa mapema, kama hapa Iringa wakati wote toka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ofisi yetu iko wazi kukaribisha wananchi ili waweze kupata msaada wa kisheria bure. Sasa unaweza ukaangalia mfano, tulikuwa tunaisimamia mawakili 6, ni bure kabisa, hamna chochote ambacho tumetoa au mtu ametoa ili kuweza kutulipa kuja kujitolea.
Kwanza sisi kama wanawake wa mkoa wa Iringa tuliguswa sana. Huyu ni mwanamke wenzetu, huyu ni mwanamke wenzetu, kwa hiyo tulikuwa tumeguswa sana, na sio tu sisi, taifa zima liliguswa. Kila mtu alikuwa na hisia tofauti, na viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, lakini pia na makamu wake Zainab Shomari walikuwa wameguswa, wote walikuwa wanafuatilia kwa karibu kesi hii. Lakini sisi kama wanawake wa mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu hapa, mimi kama mjumbe wa baraza kuu, nitajitolea kutoa milioni 1 kwa ajili ya kama mtaji wa kuanzia maisha, kwa sababu hali aliyokuwa huku ndani ilikuwa ni ya kufungiwa. Kwa hiyo kama alikuwa na biashara wala chochote, ina maana kilikuwa kimesimama. Ana watoto tumewaona na ni wakubwa, kwa hiyo anahitaji tumuunge mkono. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti na katibu, tutachangia kiasi hicho.